Tukamate Biblia zetu tusome katika kitabu ya Wakorinto. Mwenye atatusomea kwa mbio Wakorinto sura yake ya 12, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 12. Mwenye anaona atusomee.
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 12 mjina la Yesu Kristo.
Wa 12. Amen.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo na Kristo. Amen.
Amen. Haleluya. Sio kama tunasikia pale kabisa wanasoma mzuri. Kuko mwingine mwako na ingine Kiswahili hapa reli.
Ya, ngoja tusome hii naye.
Tusome ingine Kiswahili tusikie.
Kiswahili nayo inasema hivi: Kwa sababu kama mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule mmoja vilivyo vingi ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Amen.
Amen. Haleluya. Hii ni barua ya Paulo kwa Wakorinto. Paulo alikuwa iko naandikia Wakorinto. Ukianzia kwa mstari wa kwanza unashuka, utasikia Paulo anasema, enyi Wakorinto, mnaligawanya kanisa. Enyi Wakorinto, mnatia chuki katika kanisa. Mnatuma watu wanatengana katika kanisa. Lakini hamjue kwamba kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Ningependa unifate mzuri. Kama niko nahubiri napenda mie baniangalie. Mimi sitachoka macho yako, uniangalie juu nisikie mzuri. Juu ukikuwa distrait hautasikia niko nahubiri hapa. Paulo anasema, kwa nini nyinyi wa Korinto mnaligawanya kanisa? Hamjue kama kanisa ni mwili wa Yesu Kristo? Paulo anasema, na kama mwili una matatizo, basi ni viungo. Viungo ndivyo vina matatizo. Eti kama mwili unasumbuka, manake viungo vya mwili ndio vinapata shida. Hii ni maneno ya Paulo. Tukisema mwingine sasa, eti mnalisumbua kanisa, hamjue kama kanisa likipata shida ni viungo vya kanisa ama Wakristo ndio wanafanya nini? Wanapata shida. Hamjue kama mkitesa kanisa ni Wakristo ndio wanafanya nini? Wanapata shida. Niliwahi kutembea nikasikia maneno za Wakristo, mmoja akisema mie siendake tena mkanisa juu mwele kanisa tu mshaka kuwa baiwai. Mimi niliachaka kwenda mwele kanisa juu ule mama ananiangaliaka na lulicho, nikaona ni chachi yangu. Na pengine balisha kama bakia kunyumba, ukimletea verse na msomea wa Korinto anakusomea Biblia yote, unasema manake yeye anajua maandiko kushinda hata kila mtu aliandika hii Biblia. Ukimletea tu unaweza msomea atakwambia kila kitu. Unataka kuhusu Biblia, vile tunavijua, vile tushakavijua vile. Mimi nako utasema tu hivi. Ukienda mahali piko nazungumzia kanisa, yeye ndio wa kwanza. Basi Anatuambia nini? Njoo byabo mwele kanisa banasemanaka. Na kwanza habajazwake mwa ile kanisa. Na utakutana ni Mkristo, alibatizwa kwa maji mengi. Anasababu kama kanisa likizarauliwa, anasababu kama kanisa likipata shida, wapagani wakiona kanisa na picha mubaya ya kanisa, ni sio wa Kristo ndio tunafanya nini? Tunapata shida. Nilikwambia unifuate mzuri tu tuelewane vizuri. Mahali ukienda kwenye balozi biko, kazi ya kwanza wanaongeaka batasifu ile kazi yao ya bulozi. Kwenye makahaba wako kazi yao wana tupimo waambie Yesu anawapiga siku watakupiga viatu. Ukienda kwa wamwizi banafurahia kazi yao ya mwizi. Lakini kwa Wakristo nipatie kiti na watu ikale kiti tunaanza ongea. Kwanza ule mama anataka kufa. Kwanza ona ile kanisa. Shida tuko Bakristo tulisema tunaokoka, tunaitika Yesu kuwa Bwana Mwokozi, lakini sio peke tena tunaanza kufanya nini? Kuchafula kanisa. Tunasababu kama kanisa ikipata picha mubaya, sie Bakristo ndio tunafanya nini? Tunaaibika. Utenda ambia Mkristo wala utenda ambia mpagani, mimi nataka ubadilike leo. Wakati mwingine mama tu wa kanisa yenu ndio mwenye alishazungumza unasema basi bandafa nini mwele kanisa. Sasa utakia na maneno yako anaanza kuambia tushawajua njoo yenu. Tunaka tu njoo yenu ya kuongea, tunabijua. Bakristo wao pekee wanatuma tunakosa mambo ya kusema na pengine wanakosa vitu vya kusema kwa maana tuko tunapatia kanisa. Kanisa haiko tu hapa kwenye tuko. Kwa sababu watu biko nasema, iko nasema Bethel, siko nasema basi Bethel pekee ndo kanisa. Ukitamba hata mwingine Mkristo wengine kanisa nao ni kanisa. Haleluya. Ati amujue kama mkichafula kanisa, mkipatia kanisa picha ya mubaya, ni sie wa Kristo ndio tunafanya nini? Tunapata shida. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia. Nilisema Paulo alisema eti kanisa ni mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Basi kama hii kanisa ni mwili wa Yesu Kristo, maana yake kanisa inapaswa kuwa na nini? Na mikono, inapaswa kuwa na nini? Na macho, inapaswa kuwa na nini? Na miguu. Kama kanisa ni mwili wa Yesu Kristo, maana yake hii mwili inapaswa kuwa na macho, si ndio vile mama pastor? Hakuwezi kuwa mwili yenye haina macho, yenye haina miguu. Na kila kiungo ya mwili sharti ifanye kazi yao sawa sawa na vile balifaka nini? Baliumbaka. Basi kama tuko kanisani, tuko ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Inabidi kila mtu afanye sawa sawa na mwito wake. Wewe ulibatizwa siku wako, wewe pekee bilikutokea tu mroho ukasema utabatiziwa. Mwito yako sijue. Haujue mwito yangu, haujue mwito ya ule. Kila mtu afanye sawa sawa na nini? Na mwito wake. Kama mwito wako ni kuimba, fanya nini? Imba. Kama ni kuomba, omba. Kama ni kuhubiri, hubiri. Kama ni kuhimiza watu, fanya nini? Himiza. Kama ni ushauri, fanya nini? Shauria. Tusiingiliane munini mumakazi. Usione tu mama pastor anaingia hapa anachora sauti na wewe kazi yako ni uhimizaji wala kushauriana, wewe upende ukicho tutaanza kuangalia kwa tunasema huyu anaanza ingia mbenye. Mie tu ule Aroni toke niseme mzee na mimi leo napiga keyboard. Humu leo mtanifukuza. Na mimi mtakuwa mko mgari, mimi ndakuwa tu sije. Alikia tuharibisha sifa na mabudu. Pa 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 ndio vya wapi vile. Kila mtu afanye sawa sawa na nini? Na wito wake.
Kuwe kazi yako ilikuwa kuombeana, unafika humu unaanza kuwa unatuangalia, na ukipenda kufanya kazi unashanje kuomba na unajitia mbaimbaji. Tutakuwa tunaona hapo, tutakuwa na wewe wakati upa. Mungu anaonaka kila mtu sawa sawa na kazi yenye unafanya. Angalia, Biblia inasema, Paulo anasema basi mwili ikipata shida viungo vyote vinafanya nini? Vinapata shida. Sikia, mwili nikisikia saa njala, tumbo itaanza tu, mnasikia njala, magoti ndio unafanya nini? Inatepeta. Saa nyingine mimi nakosa nguvu, mnafanya nini? Mimi naikala, mwili yote inasaidiana. Jani juu tumbo inasikia njala, sasa tembea na mikono. Nikilumia hapa sasa inalumia kumkono, lakini mwili yote itafanya nini? Itataabika. Basi kila mtu afanye sawa sawa na nini? Na kazi yake. Kama uko shemasi, fanya kazi yako ya ushemasi. Huyo kama wewe haufanya ile kazi, shia wote tutakuwa na perte juu watu wa kunyamaza watu humu hatakuwa. Kama uko mwimbaji, imba. Huyo kama hakuna mwenye atafanya nini? Atatuimbia. Na tutatoka mkanisa tu kusema leo ilikuwa mzuri. Tu waimbaji hawakufanya nini? Hawakuimba. Kama kazi yako ni kushauriana, usiingie mkazi ya watu, fanya kazi yako ya kufanya nini? Ya kushauriana. Juu tutaona tu watu washakuwa kwa tunasema watu washakuwa mkanisa. Wewe wakushauri ashafanya nini? Alishaacha. Kila mtu yuko na sawa sawa na jinsi Mungu afanya nini? Alimuita. Kila mtu afanye wito wake. Tusingiliane munini mumakazi. Hakuna siku licho tutafanya kazi ya nini? Ya mgulu. Na kuna siku mgulu tutafanya kazi ya nini? Ya mkono. Nilipenda leo unisikilize tu. Ndio kikwa tu hautaelewa mimi niko naongea. Sikia nikwambie. Siku moja Musa alikuwa iko na wana wa Israeli katika jangwa. Ili unielewe vizuri mama niko naongea. Kwa maana katika kanisa tunaweza kuwa na mtu yeye kazi yake ni kuona maono tu. Pengine hapa ule tu mwenye anaonaka nini? Yeye tu anakuwa tu na maono tu ya kila siku. Ashatusumbua. Yeye tunashaona tu wenyewe anayaka shauria shauria. Yeye tu anayatuma tuma mkanisa. Kila mtu afanye sawa sawa na nini? Na wito wake. Wana wa Israeli katika jangwa wakaambia Musa, wewe kila siku unaendaka tu kule kumulima unatuletea mahabari. Watu ndio wanaongea na Mungu. Kazi ya Musa ilikuwa kuwa na waletea message, na bakushauriana, na bakuleta discipline, na bashemasi, kila mtu akiingia muji yake. Me wakasababu kila mtu kazi yake. Wakaambia leo ifo Musa tuache kwa shida yetu. Hata kwa tuletea kila siku nini? Habari. Bakaambia Musa, wewe tu unatuletea habari. Hii habari wewe unatoshaka wapi? Na kama kuongea na Mungu wewe ndio unaweza kuongea na Mungu. Na sisi tunapenda leo tuone jinsi ule Mungu anafanya nini? Anaongeaka. Usituletee mambo mambo hapa. Wewe ndio tuonesha ishe jinsi ule Mungu anafanya nini? Anaongeaka. Musa akasema haina probleme. Watu wanafanya nini? Panainuka. Na Wafaransa wanasema ba la voix du peuple c'est la voix de qui? C'est la voix de Dieu. Sauti ya watu ya Mungu ndio sauti ndio tu inashinda. Haiko ndio vile. Musa akamwambia basi haina probleme, tufanye nini? Twende. Pakapanda kumulima. Palipofika kwenye mlima, Musa akasema tukale basi. Tuzunguluke hii mlima tufanye nini? Tuite sasa nani? Mungu. Mlisema leo tufanye nini? Tuite nani? Mungu. Leo tutaita Mungu. Musa akaanza kuomba. Biblia inasema pale pale baridi ya mingi ikakuya, mpepeo. Miti ikaanza kutoka mudongo inainuka. Wanaangaliana kwanza. Macho inaanza kupasuka na piga mama mkichwa wanakufa. Wakakimbia wakaenda ambia Musa, hivi na Mungu wako anakuyaka hivi. Sisi tukwambia utuitie Mungu, tukwambia utuitie nini? Mpepeo. Musa akamwambia mlisema niwaitie Mungu, mkale sasa pale. Bangali naongea machozi yapasuka na zinaua wengine. Bakamwambia Musa, hatutaki tena ule Mungu wako afanye nini? Akuye sisi tunaenda. Haleluya. Hatutaki tena ule Mungu wako akuye, tunaenda. Bakaanza kimbia na mama bashafanya nini? Balishakufa. Kwa nini mimi nasema vile?
Ujipende ujitie kwenye wito yenye haiko yako. Sasa kupatisha haya ndio unaanza penda uitoke amo. Na ilisha kwa nini? Na ilisha kuwa nyuma. Ni kadogo tu mwingine mtu atasema mama president hayatongoza, mimi nakuwa mama president. Mama president mimi nakutosha. Mama tuna chakula mwingine. Mkelke jour tu tunasikia mama wanaanza pigana. Haikukuwa wito wake. Achia mtu mwenye kunaongoza afanye nini kazi? Kazi yake. Kila mtu iko na kazi yake. Acha nikwambie siri moja. Kama kanisa za mingi zinafikiaka kubomoka ni juu ya kitu hii moja. Mtu ataweza toka hapa. Mie na mzee hapa. Mie na mzee hapa tunasema Pastor Rusia tuzoea sana. Mnisikie kusali niko na utilize, mwe comprendre. Juu tukishakuwa shepo tutamheshimia tena, haiko ndio vile. Sasa watasema ongea. Ndio vile ni wasema ndio vile. Tunasema Pastor Rusia tuzoee. Sasa tufanye yetu, tutoke tu tujenge yetu nini? Kanisa. Mimi siko prepare kukuwa mchungaji. Mwenzangu na haiko prepare kukuwa nani? Mchungaji. Tunaunga pale tunaenda fungula yetu nini? Kanisa. Tunafika kule kesho mangumi ndio zitakuwa kule. Tuliparamia yenye haiko nini kazi? Kazi yetu. Katika mizigo yote yenye Mungu alipatianaka mkanisa, kazi ya kwanza ni kuchunga kondoo. Sio kwa nanielewa, ni kuchunga nini? Ni kuchunga kondoo. Yesu yeye pekee aliweza ingia mwa ile piège, iko nachunga bimakondoo vya mingi, himwa ikafanya nini? Ikatoroka. Mie niko nachunga makondoo mili, kama kanatoroka nasema kwende kule. Mimi nakwambia kweli. Mimi nakwambia wende kule, hizi zangu za mingi zisipotee juu ya ile imo. Na kama tangu yangu ya mingi mimi nasema nina tunakutana mwana bia kule kwa iko yangu ilienda kule ukiona niletea hiyo huko. Na beba vile vyangu vya nini? Vya mingi. Me Yesu akafuata nini? Moya. Kwa sababu alijua kazi ya kwanza ya nguvu ni kazi gani? Ya uchungaji. Siwezi kimbilia tu nipende nijitie mkazi yenye haiko yangu. Mimi kama mtu wa visirani sana. Mimi sio kama mama mshauri wa humu njona. Mimi tu niseme mimi nakuwa na lola mimi baba mshauri naweza shauri. Ukiniletea unanihangaisha nitakupiga makofi. Niko nakwambia kweli. Juu ile haiko nini yangu, haiko mwito yangu. Mimi kwa mtu wa visirani nikikwambia wewe uko kila siku nakwambia hivi na hivi. Unaleta mambo yako. Nikisirika na kupiga pale. Jo haiko ndio mwito yangu ile. Kila mtu afanye sawa sawa na nini? Na mwito wake. Hii mambo niko nakwambia niliwahi kuisikia na niliwahi kuyaona. Mtu mwana akatuambia mie niko mtungaji wa nyimbo sana. Tuambia inafika dimanche tuko mkanisa, banamwandikia anaambia wewe ndio utaimba hapo utatupatia sifa na maabudu. Mimi nakwambia mule alibomolaka kila kitu. Tukaelewa kumbe aliparamia yenye haiko nini kazi yake. Mtu mwenye anaanza imbisha tunasikia anaanza jazwa, nikasema kazi yake ni kujazwa. Banapiga tu ngoma yeye aishaenda, huyu kazi yake ni kujazwa, huyu kazi yake haiko kuimba. Mungu ni Mungu wa nini? Wa ordre. Mungu akwake Mungu wa desordre. Na kama Mungu ni wa ordre, basi kila kitu ifanye sawa sawa na vile jinsi ilivyo. Aba wafanye kazi yao, aba wafanye nini? Kazi yao. Niliwahi kusikia nyimbo moja inasema ase waimbaji na waombaji pamoja wakijisifu huku wengine wafanye nini? Biblia inazungumza na Mungu. Ya ndio kweli ile. Hawa wafanye kazi yao na bashukuru na waione ni sawa. Na hawa nao bashukuru na waione ni nini? Ni sawa. Kama kazi yako ni ya ushemasi, bakia pale, Mungu yuko nakuona. Ukibadilisha kazi tena unaanzia nini? Ya zero. Haleluya. Haleluya. Niko nakwambia kweli. Na hii inaleta mumakanisa kila mtu anataka tu kufaa yake tu.
Bahati mbaya sasa hapa shibo hakuna mtu mwana maisha mwingine kwa alitokea kamie. Nilikuwa Afrika, nilikuwa tengeneza sana vitu vya ma instrument sana. Unakiona tutengenezea siku ya pili unatulunguzia vitu. Uliparamia kazi yenye haiko, kazi yenye haiko yako. Paulo saa alikuwa iko nafuata hii mambo yote, akaipitisha mkichwa. Paulo akaandika barua kwa Wagalatia, akawaambia, enyi kanisa la Wagalatia, nani mwenye alibalogaka? Leo nalamuka uko Mkristo, kesho unalamuka usha kwa nini? Mpagani. Unalamuka uko na onction asubuhi, magharibi ile onction inafanya nini? Ilishaisha. Saa hii uko kimya, magharibi uko kuwafumu, uko unajiuliza nafanya yule bwana ashanisumbua, jua aanze bikuwa na uko Mkristo. Kulutetano njoo tuta. Maka tutaweza kutafuta kwa vingine vyote tunakukosa mikulutetano wewe ndio frère. Paulo anasema kulutetano wewe ndio wa kwanza. Enyi Wagalatia, nani aliwafanya nini? Aliyewaloga. Usitoke hapo ndo sema. Mara wale baba alikuwa tuambia sana ni matuloga kwa madhabahu. Mimi sikwambie wewe. Na kama ni wewe utajiroga wapi kama utafanya kazi yenye haiko, kazi yenye haiko yako. Uko tafuta kwa Mungu wewe peke nini? Uchokozi. Nani aliyewaloga? Usubuhi uko muwepo ya kukuya mkanisa, unaenchaîner des dimanche ya tatu aka basi haya. Stendangu kule. Siku tena ingine upako ilikulamuka kama nakati tuangalia kwa macho kama bakingaliki. Bakingaliki wala bisha kuwa. Haujui kama Mungu akipenda, wewe utakuwa wa kwanza kuona tuimbisha huko. Wewe utakuwa wa kwanza kuona kutuimbisha kila siku. Na tukiacha kuomba unakwazika. Mungu tu akipenda ule. Na tukisema tu tunachoka, unachoka kae. Wakati wewe ulikuwa akituangalia. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Wakorintho sura ya 6 mstari wa 19, Biblia inasema nyinyi mnapotembea vibaya, mnapofanya dhambi, hamjue kama mili yenu ni hekalu la nini? La Roho Mtakatifu. Nauliza leo, unapofanya dhambi, haujue kama mwili yako ni nini? Ya Roho Mtakatifu. Kama wanasema mwili yako ni hekalu la Roho Mtakatifu, haiko blague. Lakini wewe ndio wa kwanza uko na chakula hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema atakaye bomoa kanisa langu mimi peke nafanya nini? Nitambomoa. Na nikasema siku moja hapa, Mungu ataweza kuacha, hataki kukubomola na atabomola watoto yako kweli kweli. Ile mtu kwa naijua. Ataweza bakeko tu na kuangalia, anakuacha. Nimetakia kuya kule kwa watoto yako kule. Mimi niliwahi kuona mchungaji iko na kuya, iko na ubiri, niko nasema natoka hapa maki tena television natukutana basi ihusisha. Na kama nilisahau kufunga chumba maki kila kitu itabakia mule, patafanya nini? Pataibeba. Sasa tuko mbaraza nasema basi yawezekana niko nalipa bebe nilipaka nini? Bebe nilipandaka. Ninaona uchungu. Na maana kama uko nafanya kitu, ujue kama Biblia inasema kila mtu atalipwa sawa sawa na nini? Na matendo yake. Maana tuko ndani ya nani? Ya mwili ya Yesu. Na kama tuko ndani ya mwili ya Yesu, kila kitu kinapatikana Yesu wafanya nini? Iko na tuona. Haiko mwako Mungu tena jifunika, tena jifuchika nyuma ya rido. Nike kutafuta useme hauko. Kama uko ndani ya mwili ya Yesu, kila nafasi uko nakimbilia Yesu wafanya nini? Iko na kuona. Yote watafanya Yesu wafanya nini? Iko na kuona. Haleluya. Yesu angalia kisi unapendeza. Ndani ya mwili wa Yesu hatuwezi angalia kisi ulikuwa unadunda, kisi uliimba, kwa maana hata tuone haina problem. Yesu anaonaka nini? Yesu anaonaka moyo. Yesu anaonaka wapi? Ndani. Haleluya. Haleluya.
Yenu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Basi na ili tujenge vizuri huyu mwili wa Yesu, kuna masharti, kwa maana tunatembeaka tuko ndani ya mwili wa Yesu, tunazaniaka tuko na beba mzuri, kumbe tuko fanya nini? Kumbe tuko naharibisha bila kujua tuko naharibisha. Tunazania tuko nafanya vizuri, kumbe tuko naharibisha mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa maana Yesu ni mpole tena mnyenyekevu, anabakia kiko kimya. Na mtu mmoja akahubiri akasema, kwa nini mnamrudisha Yesu wapi? Msalabani. Kwa maana ni mpole, anabakia kimya. Tunazania tuko nafanya vizuri, kumbe tuko fanya nini? Tuko naharibisha. Sikia basi, ili tujenge huyu mwili wa Yesu vizuri, maana hekalu ni mwili wa Yesu, ni mwili wa Yesu. Ili tujenge vizuri, ni sharti ya kitu ya kwanza tuvumiliane. Sio kama mtu mmoja ananisikia hapa. Sio kama mtu ananisikia hapa. Kitu ya kwanza tufanye nini? Tuvumiliane. Kitu ya pili tuombeane. Tuombeane. Ukiona mwenzako yuko na tatizo, wewe fanya nini? Ikwe yako. Ukiona mwenzako haviendeke, usikie vinakuluma, fanya nini? Umuombee. Tuombeane. Kitu ya tatu tufanye nini? Tutiane nini? Moyo. Tuko ndani ya mwili wa nani? Wa Yesu. Tutiane nini? Moyo. Biblia inasema wamitume walikaa pamoja kwa nini? Kazi yao ilikuwa wakitiana moyo, kuambiana na hivi navyo vitafanya nini? Na hivi navyo vitapita. Ukiona hivi vinakuwa vitafanya nini? Vitapita. Basi tutiane nini? Tutiane moyo. Ya mwisho tufanye nini? Tuombe. Tusameane samahani. Tufanye nini? Tusameane. Nikikukosea ufanye nini? Unisamehe. Ukiona kitu yenye haiko mzuri kwangu unakia niona tunafanya nini? Tunatengeneza. Ukiona kitu nilifanya haiko mzuri, unakuja unaniambia ulifanya mbaya, tunatengeneza. Ile itasaidia, samahani, ile itasaidia kama chuki inakuja, inakutana mama pasta ni tusameane, inafanya nini? Inarudia, inakuja kwa udada, inakutana huu ni tuombeane, inafanya nini? Inarudia, inakutana huu dada, tutiane moyo. Chuki inafanya nini? Inarudia. Kama kwa mtu mwenye tuko naye kusinga, mwapige mikono mbele za Mungu. Itafanya kama ukabila inakuya, aseme wewe ndio Mushi, wewe ndio Mbembe, wewe ndio Mfulero, wewe ndio Mnyarwanda, wewe ndio ikikuya hii kabila inakutana, tuvumiliane, ndio devise yetu, tufanye nini? Tuvumiliane. Inafanya nini? Inarudia. Tabia mbaya ilitaka kuya ya kupanda chuki, inakutana, si kazi yetu ni kufanya nini? Ni kuombeana. Inafanya nini? Inarudia nyuma. Haleluya. Watu wenye wako katika mwili wa Yesu Kristo, kutembea kwao, kwa kusema, hata kwa kuimba tu, utaelewa kama hawa watu wako katika mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Haina haja tujiuaue ndio Mungu afanye nini? Atusikie. Haina haja tusumbuke sana. Biblia inasema tutafute Yesu, tuite Yesu, atafanya nini? Ataitika, atatuonesha mambo makubwa tusiyo yafahamu. Ndio Biblia inasema ile. Tumuite, ataitika. Atatuonesha mambo tusiyoyafahamu. Hiyo ni maneno ya Yesu. Na Biblia inasema Mungu asemake nini? Hasemake kebongo. Maana yake ni kweli. Watu wanaoko katika mwili wa haina maana tujiuaue ndio Mungu afanye nini? Asikie. Ndio sifa na maabudu yetu Mungu aisikie. Haina no. Kutia tu kwa chorus tu pale. Nilipofika Golgotha nikaiona huko neema kubwa. Mnisaidia kwa mama, unapiga kwa kangoma pale. Neema kubwa kama moto, neema ya oh, ima neema, neema Wimbo oh bali neema oh neema oh neema. Tusimame kwanza. Ya Golgotha. Tusimame. Bali kubwa neema oh neema ema ya God, tusipige miziki ni kama bali kuwa neema tena imba mbinguni mbinguni ile nitakapofika oh kuimba yelele oh oh imba mbinguni mbinguni imba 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 oh yeah, kuimba juu ya neema. Oh, imba neema. Hallelujah. Ya Golgotha. Kubwa. Oh, yeah. Oh, imba neema. Oh, ya Golgotha. Ni kama la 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 la. Oh, ya milele. Oh. Tuketi. Haleluya. Haina haja tujisumbue kama tuko ndani ya mwili wa Yesu. Utasikia furaha wapi inafanya nini? Inakuingia. Tuko ndani ya mwili wa Yesu na hii nayo itafanya nini? Itapita, tutafika mbele ya Yesu, furaha itakuwa ya mingi, tutaimba. Benye biko ndani ya mwili wa Yesu Kristo habaongeanake. Mimi niliwahi kuona kanisa muko bafie ba mingi kushinda bagarso. Bafie baolewake kumbi kwa tu mama mwenye anafaka. Bakikia tu taka kupenda fie bamuoe bafendo anakamwambia utaoa fie wapi? Pamwele ule dada kianiuliza kwanza. Na tuko ndani ya mwili wa nani? Tuko ndani ya mwili wa Yesu. Ule ndio taoa. Tunakuwa na badada yetu baole wake kumbe kuko manazunguka ule ndio utaenda ule. Kianiuliza mzuri. Na kisha mwisho tunakuja sema tuko ndani ya mwili wa nani? Wa Yesu. Batu benye biko ndani ya mwili wa Yesu habawezaki kujivuna. Eti mie njo niko, mie njo nilipataka. Mie njo nilipataka bwana wa bien, nilipataka bibi wa bien, niko na nyumba ya nini? Ya bien, na gari ya bien. Batu wenye biko mwili wa Yesu banaelewaka hiyo haiko mimi nilifaka nini? Nilivianzaka. Bali vianzaka balishaka fanya nini? Balishaka pita. Na mimi nafanya nini? Napita. Benye biko ndani ya mwili wa Yesu Kristo habakuwake na muda hata saa moja, hata saa moja ya kufanya fujo ya kuchambana, ile saa ikuwake. Saa yote tuko na waza kuhusu Yesu. Saa yote uko mkazi uko na waza kuhusu nani? Kuhusu Yesu. Benzetu benye walianzaka hii kazi habakuwake tena, baliokokaka. Wakati ya kuimba kuko matasababu hata kama ulileta kitu utaenda uhusisha msoko. Tuko mkanisa kuko matasababu kama watoto walibakia kunyumba njala wataenda kwa masomo kwa mapambazuko. Kuko matasababu kama ifo akiapigie bwanake chai, tukienda tu mapambazuko tunaanza ngoma kidogo, tunakia chikutana isha kuwa 12. Hakuna saa ya kuangalia nini? Hakuna wakati ya kuangalia muda. Tuko ndani ya mwili wa nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Bandugu yetu Barome, mna Barome? Mna Barome wa Katolike? Banakuwa na kitu mwa wanafanyaka, mama wanaweza kusema ah, Vya mbaya vile. Mimi naweza kapinga ile, mimi naweza kasema ile kitu naweza kaiencourage sana. Kuna siku moja mwezi kama mwaka banaendaka batu wote kwa padiri, uko na mtoto uko na utenda kule. Ulitoka mavumbini utarudia. Ulitoka mavumbini utarudia mavumbini. Ya kutufanya ni ya kutukumbusha kama tuko hapa, tuko wafani wapitaji. Me probleme sasa yetu shewe tunasema sasa tuko ndani ya mwili wa Yesu mzuri. Ukishekala mwako unajikutana wewe ndio boss kushinda hata president wa nchi. Ukishekala mwako unasahau kila kitu. Na wakikwambia nataka kukufa na kwaka ule mtu alituambia tutakufa. Mimi sitakufa ngui siku. Hatuya siku wala. Tuya siku wala saa. Haleluya. Hatujua siku wala saa. Biblia inasema Mungu hakuwake na mshauri na hakuwake na mtetezi wa kumpinga mu vitu vyenye anafanyaka, ndio afanye nini? Hakuwake, anafanyaka vyenye anapenda. Akiamka asubuhi anasema vitakuwa hivi na vitakuwa vile. Hakuna mtu atakayemwambia jua nini ulifanya, jua nini ulifanya hivi. Tujifunze kama tuko ndani ya mwili wa Yesu. Tujifunze kutembelea kumaneno na kumaandiko. Tujifunze kutembea sawa sawa na waliotufanya nini? Waliotutangulia. Tujifunze kutembea sawa sawa na watu walioanza hii mzigo. Kwa maana tutakutana hii mzigo, tutapita na wengine watafanya nini? Wataendelesha. Utakuwa kule mbele utajiuliza, ulikuwa mwili wa Yesu, ulikuwa unafanya kazi gani? Kazi yako mwili wa Yesu ilikuwaka nini? Kama kazi yako ilikuwaka macho, kazi yako ni kuona ile kitu haiko ya nini, ya mzuri, ishaharibika, ile kikapu ya sadaka unaona msoko bila kuambia mtu unafanya nini? Unaiuza. Tulisema mwili sharti kuna viungo. Kama wewe wito wako ni migulu, unaangalia kuko mama makukelo mkanisa bila kuambia mtu unafanya nini? Unakimbia kule unaenda mwambia bila jana kukelo mkanisa. Kama kazi yako wito wako ni mikono, ukiona kitu yenye haikupendeza hapa, hii kazi hii haipaswi kwa hapo, unaipandisha. Kila mtu afanye sawa sawa na wito, sawa sawa na wito wake. Hacha nimalize. Nilisema ili tujenge mwili wa Yesu vizuri, tunapata tembelea kwa mambo hii ile. Nikasema tuvumiliane, nikasema tutiane moyo, tusameheane, tufanye na tuombe, tuombeane, tuvumiliane, tutiane moyo, tusameheane na tuombeane. Pale tutajenga mwili wa Yesu. Tukikwazana kadogo tulisema tusameheane. Tukikutana venye haviendeke, Yesu pekee alisema magugu na ngano vifanye nini? Vikale fasi moja, tuvumiliane. Kiona mwenzako amefanya hivi haviendeke, tuombeane. Ukiona kuna pitia mlima fulani, tunamtia nini? Tunamtia moyo. Na ile itasaidia kila kitu itakuwa na kuya, tunaipita. Kama ni matatizo inapita, kama ni shida inafanya nini? Inapita. Kama ni shetani anakuya, tunapita kutuacha, anafanya nini? Anapita kugosha. Na tunaendelea, maana Biblia inasema Yesu akaambia Petro, kwa ajili yako Petro nitaijenga kanisa, na hata misingi ya kuzimu isimame, halitaiweza nini kanisa. Hata shetani asimame hataweza Betheli, hata wanadamu asimame hawataweza Betheli, hata nani aseme hawataweza Betheli. Tusimame, tusimame tuombe Mungu, tusimame tuombe Mungu. Ambia Mungu atutie tena nguvu ya kuendeleza hii kazi.